Tubadili mkondo sasa, tuelekee huko Kisumu ambapo Wakenya wametakiwa kufurahia mpango uliozinduliwa majuzi wa hazina ya kujiendeleza kiuchumi kwa wote almaarufu hazina ya Hustler. Waziri wa Teknolojia ya Habari na Uchumi wa Shughuli za Majini Eliud Owalo alisema wakati wa zoezi la kugawa chakula cha msaada katika kaunti ya Kisumu na Siaya siku ya Jumapili kwamba hazina hiyo ambayo inalenga Wakenya wa mapato ya chini imekusudiwa kuimarisha kifedha.
Miluongo ni Jokoran.
Waziri wa Teknolojia ya Habari na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo alikuwa kwenye kaunti za Kisumu na Siaya Jumapili, ambako aliongoza shughuli ya kugawa chakula cha msaada kama hatua ya muda mfupi ya kupambana na hali ya ukame unaoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya humu nchini. Owalo alihimiza Wakenya waharakishe kuchukua mikopo kutoka kwa hazina iliyozinduliwa majuzi ya kujumuishwa kwa wote kifedha almaarufu hazina ya Hustler ili kujitegemea kiuchumi.
I also want to appeal to the people to take advantage of the recently launched Hustler Fund so that our mothers, our brothers and sisters can get access to cheap credit for purposes of entrepreneurship and trade, so that we can become a region of entrepreneurs and employers as opposed to a region of job seekers.
Owalo alihimiza wakazi na pia viongozi kutoka maeneo ya Luo Nyanza kuunga mkono serikali iliyo mamlakani kwa ajili ya umoja na maendeleo.
So the politics we are going to do is politics of the economy, politics of alleviating the standards of living of the people. So I want to appeal to our people to cooperate with the government so that we create an enabling environment so that this region can also exploit and realize its full potential based on comparative advantages.
Kulingana na Owalo, miradi mbalimbali imepangwa kwa manufaa ya maeneo ya Luo Nyanza ikiwa ni pamoja na ustawishaji wa eneo chepechepe la Yala na kulifanya liwe la kuzalisha chakula kingi sawia na kuanzishwa kwa viwanda vya kutayarishia samaki kwenye fuo za Ziwa Victoria.
When it comes to the area of fishing, the government will establish fish processing plants along the beaches in places like Usenge, Nyamonye, Luanda Kotieno, and several other places. So that the fish exploited from the lake is processed here and exported, so that we have got adequate resources emanating from fishing to a level commensurate with the potential that we have in this region.
Katika kaunti ya Siaya, Owalo aligawa chakula cha msaada kwa familia zilizo na mahitaji katika eneo bunge la Alego Usonga. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi.